Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru umenikirimia mimi pamoja na mpendwa wangu huyu siku nzuri ya Jumanne ya leo, ili Mungu wetu tukaweze kukutumikia. Ninakushukuru Baba yangu kwa kibali hiki. Ninakushukuru Baba yangu kwa uzima huu. Ninakushukuru Baba yangu kwa nafasi hii ya kipekee. Ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwa ajili ya upendeleo huu Baba ambao umenipa mimi pamoja na watoto wako hawa tuweze kuiona siku ya leo, ili Bwana tukaweze kukutumikia tena. Baba yangu, ninalitukuza jina lako. Ninakutukuza Mungu wa miungu. Ninakutukuza Jehova, maana pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Ninakushukuru sana Mungu mtakatifu. Huenda kilio kikaja usiku, lakini mara zote Mungu wangu na Baba yangu, asubuhi wewe huwa unaleta furaha kubwa kwenye maisha yetu. Na ndivyo pia Baba umefanya juu ya maisha yetu, e Bwana, kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne ya leo. Ninakushukuru Mungu, maana wewe ndiye Baba unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Unatuwazia mawazo mazuri, mawazo ya kutupa tumaini katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho, mawazo ya kutufanikisha, mawazo ya kutuinua kiuchumi, mawazo ya kutuongoza katika neema yako Bwana. Unatuwazia mawazo yaliyo mema. Nami nina kila sababu ya kukutukuza kwa neema hii ya kipekee sana ambayo Baba umeachilia juu ya maisha yetu. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakushukuru Bwana wa mabwana, ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa neema hii Bwana. Ninaomba mkono wako wenye nguvu Baba uwe pamoja nasi unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii tena katika siku nzuri ya Jumanne leo. Na ninakushukuru kwa neno ambalo umeweka ndani ya kinywa changu katika siku ya leo, e Bwana. Nakushukuru kwa neno ambalo umeweka ndani ya moyo wangu nikazungumze na watoto wako hawa. Baba, ninaomba kwa neema yako ukanitumie. Jehova, ninaomba kwa neema yako Baba ukanitumie. Kristo, ninaomba ukanitumie Bwana. Nitumie Mungu katika mapenzi yako. Nitumie Baba yangu na Mungu wangu kwa mapenzi yako. Mimi niko tayari Bwana kwenda kutumika tena. Ninaomba Roho Mtakatifu ukanitumie tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba ukatufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi Jehova. Karibu Mungu wangu na Baba yangu, ukatusemesha sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nina mshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne leo. Namshukuru sana Mungu kwa kweli kwa jinsi ambavyo ameendelea kututia nguvu, ameendelea kutuwezesha. Kwa kweli namshukuru sana Roho Mtakatifu kwa neema hii. Namshukuru Mungu. Amekuwa mwema na mwaminifu kutusaidia. Ndio maana ametulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yake ametupa nafasi hii nzuri na ya upendeleo ili tukaweze kumtumikia tena katika siku hii ya leo. Kwa kweli ninamtukuza Mungu wa mbinguni. Ninamtukuza sana Baba yangu wa mbinguni kutukirimia neema ya nafasi hii nzuri ili tukaweze kulihimidi jina lake, na kwa upendeleo kabisa wa kipekee. Kwa kweli mimi niko tayari tena kwenda kulitumikia kusudi la Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Na mimi ninasadiki kwamba Mungu amekupa neema ya kipekee kabisa ili tuweze kuungana pamoja kwenda kutafuta uso wake. Jana kama utakumbuka, niendelea kujenga msingi kuhusu namna ambavyo Mungu anatamani sana kutuongeza sisi kiuchumi. Nilijaribu kuzungumza jambo hili nikasema kuna shida kwamba watu wengi hawana maono makubwa ya kuhitaji muujiza wa fedha. Hawana maono makubwa. Na leo ninataka niseme kitu kidogo sana. Baadhi yetu, baadhi ya watu wanaamini kwamba uchumi wao, kipato chao kinategemeana na mabosi wao au wale wanaowapenda. Hii ni habari mbaya sana. Hii ni habari mbaya sana, lakini ipo kabisa kwenye dunia hii tunayoishi. Kuna watu wanaamini. Nimeona jambo hili pia hata kwa baadhi ya watu kwenye maofisi. Nimeona jambo hili hata kwa baadhi ya watu mazingira fulani fulani. Yaani wako pale wakitegemea kwamba kufanikiwa kwao kiuchumi ni kwa sababu yupo mjomba wake, yuko babake mkubwa, yuko baba yake, yuko mama yake somewhere, yuko sijui mume wake au mke wake somewhere, kwa sababu ana uwezo fulani wa kiuchumi. Zaburi ya 20 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema hivi. Zaburi ile ya 20 mstari ule wa 7, neno la Mungu linaweka wazi jambo hili. Biblia inasema hivi: hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Ngoja nirudie. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ni jambo lililo wazi kabisa. Kuna watu kwenye maisha haya tunayoyaishi, wao wanategemea zaidi kufanikiwa kwao kwa sababu ya watu fulani wanaowazunguka. Ni jambo lililo dhahiri kwamba Mungu kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine huwa anapenda kutumia watu. Shida ni pale ambapo tunahamisha imani yetu kutoka kwa Mungu na kuiweka kwa wanadamu. Hapo ndo shida inapotokea. Iko hivi, mavuno yetu ya kiuchumi yanapaswa yawe kupitia kwa watu, ila yasiwe yanatoka kwa watu. Yatoke kwa Mungu, yapitie kwa watu, ila yasitoke kwa watu. Unajuaje kwamba huu ni wakati ambao unawategemea wanadamu badala ya kumtegemea Mungu? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapofika mahali unapokuwa unamkasirikia bosi wako ambaye ameshindwa kukupa wewe kile ambacho ulikuwa unakihitaji, unamlaumu, basi utambue kwamba kuna mahali kuna shida. Umeweka tumaini lako kwake kuliko kuweka tumaini kwa Mungu. Inapofika mahali unataka Mungu mtu fulani akukopeshe, alafu inafika mwisho yule mtu anashindwa kukupa ule mkopo, unaanza kumkasirikia. Hiyo ni ishara thabiti. Moyo wako unaamini kwamba chanzo chako cha fedha kiko kwa watu kuliko kwa Mungu. Kiko kwa watu badala ya Mungu. Na hii ndio sababu mamilioni ya watu hawezi wakapata neema ya mavuno ya kifedha, kwa sababu wanakaa kwenye mlango usio sahihi wakisubiria baraka zao. Ndiyo, ni jambo ambalo linaumiza ndani ya mioyo ya watu, linaumiza sana. Lakini ninataka ukumbuke mpendwa, kuinuliwa kokote kule kunatoka kwa Bwana. Kuinuliwa kokote kule kunatoka kwa Bwana. Mtunga Zaburi ya 75 mstari ule wa 6 na ule wa 7 anasema hivi, maana siko mashariki wala magharibi. Mungu anasema wazi, wala nyikani tokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumwinua huyu. Ndiye Mungu, ndiye Mungu ambaye anaweza kukuinua. Mpendwa wangu, umekuwa na matamanio ya kuinuliwa kiuchumi. Mungu ndiye anayeweza kukuinua. Mungu ndiye anayeweza kutuinua. Kwenye huduma, Mungu ndiye anayeweza kutuinua. Katika eneo lolote lile, Mungu ndiye anayeweza kutuinua na sio wanadamu. Ukiweka tumaini kwa wanadamu, Umejipangia kifo kibaya sana. Lazima uamini jambo hili. Lazima uamini kwamba chanzo chetu cha maongezeko kinatoka kwa Bwana. Mungu anataka wewe uamini hilo. Mungu hataachilia utukufu wake kama wewe huamini katika hilo. Yeye ndiyo chanzo cha neema. Yeye ndiyo chanzo cha kuinuliwa. Yeye Mungu ndiye chanzo cha neema ambayo ilikuwa juu ya Yusufu alipokuwa kwa Potifa. Yeye ndiye chanzo cha neema ambayo tunaweza tukaipata kwenye maisha yetu. Yeye ndiye chanzo cha neema ya kuweza kutafsiri ndoto ambacho kilikuwa juu ya Yusufu. Yusufu alipoenda kule gerezani, alipoenda kule ni katika kipindi kidogo tu Mungu anaachilia neema, anakutana tena na Mungu, anaachilia neema ya promotion katika kipindi kifupi sana, ndani ya masaa 24 Yusufu anainuliwa kuwa mnyampara katika gereza lile. Ni kwa nini? Kwa sababu alimtumaini Bwana. Daudi ambaye pia aliweza kuwa na experience kubwa ya kuinuliwa, ya promotion kwenye maisha yake, alimtumaini Mungu. Tunasema watu wengine wanaamini magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Mpendwa wangu, sisi tutalitaja jina la Yesu, kwa sababu tunajua jina la Yesu ndio ngome imara, ndio chanzo cha kuinuliwa kwetu kifedha, ndio chanzo cha kuinuliwa kwetu. Acha watu wengine waende kwa Kalumanzila, acha watu wengine waende kwa wataalamu wao, acha watu wengine waende wakazindike biashara zao kwa wataalamu wao, acha watu waende kuzindika kwa majini, lakini sisi tutamtumaini Bwana. Wao wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi tutalitaja jina la Yesu kwa ajili ya biashara zetu, na Mungu atatuinua katika jina la Yesu. Mungu atatuinua. Ninasadiki kwamba Bwana atatuinua katika jina la Yesu. Mungu aliye hai atatuinua katika jina la Yesu. Mungu anaweza kukuinua mpendwa wangu. Yeye huwa anaweza kumuinua mtu kutoka mavumbini na kumpandisha juu kwa namna ya kipekee kabisa. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uamini jambo hili. Ninataka uamini jambo hili kwamba Mungu anaweza kukuinua kifedha kama ukimtumaini yeye, na sio kuwatumaini wanadamu. Taka umtumaini Mungu aliye hai. Yeye anaitwa Yehova Yire, yani Mungu mtoaji. Anaweza akatoa kwa ajili ya kukuinua katika uchumi wako. Anaweza akatoa, mpendwa wangu. Bwana anataka kukuinua. Anataka kukuinua, lakini lazima umwamini. Lazima umwamini ndipo anapoweza kukuinua kwa namna ya kipekee. Bwana anataka kukuinua mpendwa, atakuinua. Kwa hiyo ninatamani kuona kwamba Roho Mtakatifu akikusaidia kuwa na ndoto kubwa, ukimtumaini yeye kwamba yeye anaweza kukuinua katika maisha yako ya kiuchumi. Acha kuwatumaini wanadamu, acha kuangalia wanadamu, acha kuangalia wanadamu. Mtu mmoja akasema, wanadamu hawa ambao ni mavumbi. Acha kuwatumainia hawa watu wakuu, hawa wanadamu ambao ni mavumbi tu, ni wepesi sana kubadilika. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 18 anasema, nao utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili aweze kulithibitisha lile agano aliloweka na baba zako kama tangu siku hii ya leo. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ni Mungu ambaye huwa anatupa nguvu za kupata utajiri. Mungu ndiye Mungu ambaye anatupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo ukiwekeza imani yako kumtegemea Mungu, utaona vitu vikubwa vikiflow kwenye maisha yako kwa ajili ya mavuno ya kipekee kabisa ya kukuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hili ndilo shauri langu ambalo ninataka nikwambie Jumanne leo. Mtumaini Bwana, tumaini Mungu ndiye ambaye huwa anaachilia neema, ndiye ambaye huwa anaachilia mirija, ndiye anayeachilia connection za kufanikiwa. Ndiye Mungu, ndiye Mungu, ndiye Mungu. Mimi sielewi kama wewe unaamini kwa habari ya muujiza wa kifedha. Hata mimi zamani nilikuwa sielewi jambo hilo, lakini Roho Mtakatifu akaja kunifundisha jambo hili, ndipo nilianza kuwa na utundu hata wa kuanza kuombea miujiza kwa ajili ya fedha. Kwa hiyo nimekuwa nikiamini kwa ajili ya miujiza ya fedha, na nimemwona Bwana akiachilia miujiza ya fedha kwenye maisha yangu. Wewe pia unaweza ukaamini pamoja nami. Unaweza ukaamini pamoja nami, na mimi ningetamani kwenda kuomba kwa ajili yako, ningetamani kwenda kuomba pamoja nawe kama unaamini kwa habari ya miujiza ya kifedha. Natamani nikaombe pamoja nawe kama unaamini. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaamini kwa ajili ya muujiza wa kifedha. Ninaamini kwa ajili ya muujiza wa kuongezeka kiuchumi katika jina la Yesu. Kwa ufahamu huu, ninaomba Roho Mtakatifu unisaidie kukutumaini wewe. Ninaomba unirehemu.
Nilipowatumaini wanadamu Bwana, badala ya kukutumaini wewe, ninaomba unirehemu. Lakini nimetambua leo chanzo cha uchumi wangu, chanzo cha fedha zangu, chanzo cha kufanikiwa kwangu ni wewe Yesu. Ninakusihi katika jina la Yesu, unipe neema ya kulitambua hili na kusonga pamoja katika kukutumikia wewe. Mungu wangu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako. Baba, watu wako tunaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Mungu wa rehema, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu pamoja na watoto wako hawa, kwa sababu ya kukosa maarifa kama watoto wako uliotuita kwa pendo lako. Ninaomba uturehemu. Ninaomba Mungu wangu uturehemu katika jina la Yesu. Na ni ombi langu Baba ya kwamba ukapate kutusaidia kukutumaini wewe. Wewe ndiye chanzo cha kufanikiwa kwetu. Wewe ndiye chanzo cha kila kitu tulicho nacho. Neno lako linasema ndiwe Mungu utupaye nguvu ya kupata utajiri. Ndiye Mungu unayetupa nguvu ya kula. Ndiwe Mungu unayetupa nguvu ya kusurvive katika maisha haya. Ndiwe Mungu unayetupa nguvu ya kufanikiwa katika mambo yote. Ndiwe Mungu unayetupa nguvu. Na mimi ninakushukuru sana. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova. Naomba neema yako Baba, tunapoenda kutumikia Jumanne leo pamoja na mtoto wako huyu. Ninaomba Bwana ukatufadhili. Ninaomba Mungu ukatutunze. Ninaomba Baba ukatusaidie. Kwa neema yako Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuwezeshe kukaa katika mapenzi yako ili tukaweze kulitumikia kusudi lako. Na mimi ninamkabidhi mtoto wako. Angalia biashara yake Bwana. Angalia Mungu kila ambacho anaenda kukifanya kwenye maisha yake. Mungu wa neema yote, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba ukapate kumfanikisha. Usimpungukie Bwana, usimpungukie Mungu wa neema, usimpungukie Kristo katika jina la Yesu Kristo. Lakini neema yako Baba ikapate kumfanikisha. Wewe ambaye huwa unawainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwainua na kuwaketisha pamoja na wakuu, ninaomba ukamuinue pia mtoto wako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamuinue mjoli wako. Baba wa rehema, ninaomba ukamuinue mjoli wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninaomba ukamuinue. Mungu mwaminifu, ninaomba ukamuinue katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana. Hivyo ninaomba neema yako pia Bwana, tunapoenda kutumikia wewe Jumanne leo, nenda pamoja nasi. Wale wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi tutalitaja jina lako Yesu, maana tumeweka tumaini letu kwako, tumeweka tumaini letu kwako. Hivyo tunaziinua biashara zetu mikononi mwako, tunainua mifugo yetu mikononi mwako, tunainua kazi za mikono yetu mikononi mwako. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba uende pamoja nasi. Mkono wako wenye rehema Bwana ukatuatimie, mkono wako wa fadhili Mungu ukatutunze, mkono wako wenye neema Baba ukasimame pamoja nasi. Usituache Kristo, usituache Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo, na nguvu yako Baba ikapate kutufunika. Hivyo Mungu, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Ninasimama kinyume na kila roho ya umaskini itendayo kazi katika juu ya uso wa dunia hii. Ninasimama kinyume juu ya watoto wako hawa. Ninaharibu na kuvunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Lakini Mungu, ninaomba ukapate kuwainua, maana wewe ndiye Mungu wa maongezeko. Unatuinua Jehova, unatuinua Kristo. Nami ninaomba ukamuinue mtoto wako. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu ukamuinue katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamuinue mjoli wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wa rehema, ninaomba ukamuinue katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba ninaomba ikawe pamoja naye, na Mungu ukapate kutukuzwa. Ninakushukuru kwa ajili ya Jumanne leo, ninaibariki, ninaitakasa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, nenda pamoja nasi tena katika majukumu yote tulionayo, katika kazi zote tulizo nazo, katika huduma zote tunazoenda kuzifanya. Bwana ukainuliwe, ukatembee pamoja nasi Bwana, ukatufunike na mkono wako. Nyosha mkono wako Baba, ukatende ishara, ukatende miujiza, ukatende maajabu Bwana katikati yetu katika siku nzuri ya Jumanne ya leo. Ninawainua watoto wako hawa ambao wamekuwa dhaifu, wamekuwa ni wagonjwa, wamekuwa wanaumwa. Baba yangu, ninawainua mikononi mwako. Baba, ninaomba mkono wako ukapate kuwagusa. Mungu wangu, ninaomba mkono wako ukawaguse Jehova, ukawaguse watoto wako tena Jumanne leo.
Ukamponye mtoto wako huyu ambaye amekuwa akisumbuka na mgongo, amekuwa akisumbuka na kansa, amekuwa akisumbuka na miguu, amekuwa akisumbuka Bwana na tumbo hili. Katika jina la Yesu Kristo ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nami ninaomba nguvu yako Mungu ikapate kumwatamia na kumpa uzima tena. Asante wewe Baba yangu na Mungu wangu. Watoto wako tunapoenda kwenye majukumu yetu Jumanne leo, nenda pamoja nasi, utufadhili, utulinde, ututunze kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, mimi nikutakia baraka za Mungu, siku nzuri ya Jumanne leo. Neema ya Kristo iambatane pamoja nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Namba zangu ni 0758443873. Kama utakuwa na jambo lolote unaweza ukanipigia na tutaweza kuomba pamoja nawe. Mungu aliye hai.